Ule msemo ukimwaga mboga si tunamwaga ugali ndio umetimia sasa kwa mwanadada Briana ambaye kwa sasa yuko zake Australia na kula zake maisha kivyake. Jana mtandaoni kumekuwa pamoto sana baada ya Harmonize kutangaza sababu za kwa nini Briana hayupo tena Tanzania. Alieleza ni kutoelewana kati yake na Briana. Sasa Briana jana alikamilisha huo msemo na yeye akamwaga ugali kwa kuweka wazi uhusiano wake na Harmonize kwamba wameshaachana na vitu vingine kama hivyo, na kikubwa sababu ndio zile zile tu za kimahusiano. Issues za kupishana, Harmonize kutaka haya na Briana kutaka mengine, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kutoridhiana. Sasa Bidashosti alibuka kwenye Insta story yake na kuzungumzia hilo kuhusiana na yeye kuachana na Harmonize na mambo mengine mengine kibao. Sasa nikimnukuu Bidashosti Briana kwa kile ambacho alichokiandika kwenye Insta story yake, alisema kwa sasa nipo nyumbani Australia. Ni kweli tumeachana na Harmonize, namtakia kila laheri maishani mwake. Nashukuru kwa wale wote waliosupport nilipokuwa Tanzania, na wapenda wote, na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Ndicho ambacho alichoandika Briana kupitia akaunti yake ya Instagram, na ilikuwa ni kwenye Insta story yake. Well, sasa hakukuwa tu na ujumbe huo, kulikuwa na hadi video ambayo ndo ilianza kwenye Insta story yake, na kama kawaida bana, Briana alianza kuelezea kwa kuthibitisha kwamba kweli wamevunja uhusiano ama hayuko na uhusiano tena na Harmonize na mambo mengine mengine ambayo aliendelea kuyazungumza kuhusiana na kuipenda Tanzania. Kwenye video hiyo Briana alionekana kabisa kwamba ye ni mwanadada ambaye yuko cool, yani kama hakuna kama bifu fulani hivi, yani ni uhusiano ambao umevunjika kiamani amani, na inaonekana kwamba ile love ya Tanzania kama bado itaendelea kumtesa na vitu kama hivyo. So msikize Briana wakati akithibitisha kuachana Harmonize, lakini vile vile pia akizungumzia ule uhusiano wake ulivyokuwa huko Tanzania na mambo ya kuimisi Tanzania na vitu vingine vingine kama hivyo.
Hi everyone, it's Briana. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up. I have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Mimi jina langu naitwa Said Hamis, unaweza ukaniita Diswaga, na mwenzangu ni Edwin TZA, na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com all the way kutokea Palm Village, Dar es Salaam.